Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin, kitabu cha Sheikh Muhammad Al-Khudhari Bik rahimahullahu ta'ala, na tukiwa tu katika ukurasa wa 132. Thumma ibtadaa alqitalu bilmubaraza, kisha vita vikaanza kwa kujitokeza mmoja mmoja, upande wa Islam na upande wa makafiri. Fakharaja min sufufi almushrikina, na walitoka upande wa safu ya washirikina thalatha nafar, watu watatu. Utbatu ibn Rabi'a, alitoka bwana mmoja aitwa Utbatu ibn Rabi'a, baina akhihi Shaiba, na baina ndugu yake Shaiba, wa ibnihi Alwalid, na mwanaye Walid. Fatalabu akfaahum, wakatafuta au wakahitajia upande wa Waislamu kufu, yani watu wanaoendana nao, wanaolingana nao. Fakharaja ilaihim thalathata min al-ansar, upande wa Waislamu wakawatokea makafiri hao watatu katika Ansar. Walipofika pale mbele ya uwanja, makafiri wakasema, faqalu la hajata lana bikum, sisi hatuna shida na nyie. Yani walikuwa wenyewe wanakusudia tunataka katika familia zetu, katika koo zetu, wanaotokana na koo zetu. La hajata lana bikum, sisi hatuna shida na nyie. Innama nuridu akfaana, sisi tunataka wale kufu yetu wanaoendana na sisi, wanaolingana nasi, min bani ammina, kutoka katika watoto wa maami zetu. Fa akhraja lahum alayhi salatu wassalam, Mtume akawatolea wao Ubaida ibn al-Harith bin Abdul Muttalib liawali, kwa ajili ya mtu wa kwanza ambaye ni Utba. Ubaida akapambana na Utba. Wa Hamzata bin Abdul Muttalib lithani, kwa maana alipambana na Shaiba. Wa Ali bin Abi Talib lithalith, na Saidna Ali akapambana na yule watatu ambaye ni Al-Walid. Basi mapambano yakaanza. Fa amma Hamzatu wa Aliyu, amma Saidna Hamza na Saidna Ali, faqatala sahibaihima, wenyewe hawakuchelewesha, wale watandika wale jamaa zao mara moja tu wakaangusha chini wakafa. Wa amma Ubaidatu, amma huyu Ubaida radhiallahu anhu, wa Utba, na huyu Utba ambaye ni kafiri, fakhtalafa bidarbataini kilahuma, katika kupigana yalipishana mapigo yale, kila mmoja akampiga mwenzie. Jaraha sahibahu, kila mmoja akawa amemjeruhi mwenzie, yani huyu alipiga na huyu akapiga, akapishana yale mapigo, na kila mmoja akawa amemjeruhi mwenzie. Fahamala rafiqa Ubaida, wakashambulia rafiki zake Ubaida. Ni nani rafiki zake Ubaida? Saidna Ali na Saidna Hamza. Wakamshambulia nani? Ala Utbatin fa ajhaza alayhi, wakamshambulia Utba na wakamuua. Wahumila Ubaidatu baina sufufi, akabebwa Ubaida Akipitishwa katika safu za Uislamu, jariha, akiwa amejeruhiwa vibaya sana. Yasilu mukhu saqihi, unachururika ule ubongo wa muhundi wake, umfupa wa katikati ya mguu ule umepasuka, jeraha limepita, ule uteute wake unashuka. Radhiallahu ta'ala anhu. Masahaba kazi walioifanya katika kuutetea huu Uislamu, radhiallahu anhu. Wa adja'uhu, wakafika wanamlaza, ila janibi mawqifihi sallallahu alaihi wasallam, pembezoni mwa kisimamo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa afrashahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qadamahu sharifa, Mtume akaulaza mguu wake akaunyoosha, kwa maana fawadaa khaddahu alaiha, akaweka kitefute shavu la Ubaida katika mguu ule, yani shavu la Ubaida likawa limelalia mguu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mto vile. Shavu la Ubaida limelalia mguu mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama Mtume alivyokuwa anaonesha ukaribu na huruma na mapenzi na maswahaba zake. Alivyoletwa Ubaida katika hali hiyo, Mtume alinyoosha mguu wake ili Ubaida aulalie mguu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mapenzi kwa kiasi gani kwa kiongozi kwa raia wake. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr. Wabasharahu alayhi salatu wassalam bishahada, Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria kwamba wewe umekufa shahid. Faqala Ubaida akasema, wadidtu wallahi anna aba talibi kana hayyan liya'lama annana ahaqqu minhu biqawlihi, natamani wallahi Aba Talib angekuwa hai, liya'lama, ili atambue na ajue, annana, ya kwamba sisi, ahaqqu minhu, tuna haki zaidi kumliko yeye, biqaulihi, kwa pitia kauli yake aliyosema katika hamzia yake Aba Talib kuna maneno aliyosema, wanuslimuhu hatta nusarraa haulahu wanadhhala an abnaina walhalaili. Alisema maneno ya marefu, wanuslimuhu, kwa maana kwamba tutamnusuru na kumtetea sallallahu alaihi wasallam bwana Mtume, hatta nusarraa haulahu, paka tufe pembezoni mwake, tuanguke, tuuliwe, tugaregare pembezoni mwake. Yani tutamtetea paka mashingo yetu yakatwe yaanguke pembezoni mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanadhhala an abnaina walhalaili, na tuwasahau watoto wetu na wake zetu kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana wanadhhala, na tutawasahau, an abnaina, watoto wetu, walhalaili, na wake zetu, kwa sababu ya kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa baada inqidai hadhihi almubaraza, na baada ya kumalizika hii challenge ya mmoja mmoja, waqafa alayhi salatu wassalam baina sufufi, Mtume alisimama katikati ya safu za masahaba wake, yaadiluha, akizinyoosha, akizipanga vizuri, biqadhibi fi yadihi, kwa kijifimbo kitawi cha mti alichokuwa amekishika mkononi mwake. Famarra bisawadi bun Ghaziyata halifa Bani Najjar, akapita kwa bwana mmoja anaitwa Sawad ibn Ghaziya ambaye ni katika waliokula kiapo cha kutendeana wema katika koo au fuko la Bani Najjar. Wa huwa, hali ya kuwa yeye huyu Sawad, khariju min as-saf, alikuwa ametoka nje kidogo ya safu, hakuwa amelingana. Wadarabahu bilqadhibi fi batnihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam Akampiga kwa kijifimbo kile kilichokuwa katika mkono wake, akampiga huyu Sawadi katika tumbo, kwambia Mtume akasema, waqala istaqimi ya Sawad, lingana, nyooka, kaa vizuri safu yako ewe Sawadi. Sawadi akasema, faqal, akasema Sawadi, aujaatani ya Rasulallah, umeniumiza ewe Mtume wa Allah, ulivyonipiga kijifimbo kimeniumiza. Waqad bu'ithta bilhaqi waladl, na wewe umetumwa kwa haki waladili, na uadilifu. Faaqidni min nafsika, nichukulie kisasi kutoka kwako mwenyewe katika nafsi yako, yaani kwamba nikulipizie na mimi nikupige kama ulivyonipiga mimi. Fakashafa rasulu alayhi salatu wassalam an batnihi, Mtume akafungua tumbo lake likabaki wazi, kwa sababu kama zamani inavyofahamika wale wanakuwa tu wamevaa tu vikoi, kifua kinabaki wazi. Kwa Mtume hakutaka alipiziwe akiwa amevaa, akatoa akawekisha wazi tumbo lake ili ampige kama vile vile alivyompiga yeye sallallahu alaihi wasallam. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mtume akaacha tumbo lake wazi. Nani atafanya hivyo katika viongozi? Waqala, akasema, istaqdi ya Sawad, nilipize ewe Sawad. Fa'atanaqahu Sawadi wa qabbala batnahu, Mtume nani Sawadi akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallama na akambusu, akabusu tumbo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, rehma na amani zimwendee, akasema, ma hamalaka ala dhalik, ni kipi kimechokupelekea kufanya hivyo ewe Sawad? Hapa utaona mapenzi waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpenda mtume wao. Kipi kilichokupelekea kufanya hivyo? Faqala, akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, qad hadara ma tara, hakika limehudhuria unaloliona hili mbele yetu. Fa aradtu an yakuna akhiru lahdi an yamassa jildi jildaka, nia yangu nilikuwa nataka iwe mwisho wa muda wangu wa kuishi duniani, an yamassa jildi jildaka, ni ngozi yangu mimi iguse ngozi yako, ndio fursa nilikuwa naitafuta. Tizama mapenzi ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyompenda Mtume. Fadaa lahu bikhair, basi Mtume akamwombea kheri. Thumma ibtadaa alayhi salatu wassalam, kisha akaanza Mtume rehma na amani zimwendee, yusi aljaisha, akilihusia jeshi. Faqal, akisema, la tahmilu hatta amurakum, msishambulie msiwavamie maadui mpaka nikuamrisheni. Wa in iktanafakumul qaum fandahuhum binnabli, wa in iktanafakumul qaum, wakikufateni watu au maadui, fandahuhum binnabli, washambulieni, wamwagilieni mikuki, mvua ya mikuki, washushieni mikuki, wamiminieni mikuki, lakini wakikufateni. Wala tasullu suyufa hatta yaghshaukum, wala msichomoe panga zenu mpaka pale watapokuwa wamekuvaeni, wamewachanganyikeni na nyinyi, basi hapo sasa ndio mchomoe panga. Thumma haddahum, kisha akawahimiza ala sabri wathabat, juu ya uvumilivu na kuwa imara. Thumma rajaa ila arishihi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akarejea katika kijibanda chake. Wa mahu rafiquhu Abu Bakarin, na akiwa pamoja naye rafiki yake muambata wake Abu Bakarin Siddiq radhiallahu anhu. Wa harisuhu Saadu ibn Muadh, na mlinzi wake Saadu ibn Muadh. Waqifun ala babi al-arish, akiwa mlinzi huyo Saad ibn Muadh ni mwenye kusimama katika mlango wa kile kibanda. Mutawashihu saifuhu, akiwa hali ya kuwa ameuchomoa upanga wake uko tayari, mlinzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakari pia yupo, lazima wamlinde watu kiongozi wao. Wa kana min duai rasuli alayhi salatu wassalam dhaka alwaqti, na ilikuwa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo, kama jaa fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyokuja katika Sahihi Bukhari isema, Allahumma anshudaka ahadaka wa wa'adaka, Mola wangu na kuomba Mola wangu ahadi yako na miadi yako ulioniahidi unitekelezee. Allahumma in shi'ta lam tu'bad, ukitaka hutoabudiwa. Faqala Abu Bakar, Abu Bakar akasema, hasbuk, inatosha, inakutosha ya Rasulullah. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, sayunjizu laka wa'dahu, atapitisha kwako wewe, atakupitishia wewe ahadi zake alizokuahidi zote. Fakharaja alayhi salatu wassalam min al-arish, Mtume akatoka katika kile kijibanda, wa huwa yaqul, akiwa anasema aya iliyo katika surati Al-Qamar aya 45, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubura, majeshi ya makafiri yatashindwa na watakimbia, watarudi walipotoka wakiwa wamedhalilika kabisa. Thumma qala alayhi salatu wassalam, kisha akasema rehma na amani zimwendee, yuharridhu aljeisha, akiwa analihimiza jeshi akisema, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika ufalme wake, la yuqatiluhum liyawma rajulun, hatopigana nao leo mtu yoyote na makafiri. La yuqatiluhum liyawma rajulun, hatapigana nao makafiri hao leo hii mtu yoyote. Fayuqtalu, akauliwa. Swabira, hali ya kuwa ni mwenye kuvumilia na kusubiri. Muhtasiba, mwenye kutaraji kheri na thawabu na malipo mbele ya Allah. Muqbila, mwenye kusonga mbele. Ghaira mudbirin, akawa si mwenye kurudi nyuma kukimbia. Illa adkhalahu Allahu aljanna, isipokuwa Mola atamwingiza peponi. Waman qatala qatila, na yoyote atamuua kafiri mpiganaji, falahu salabuhu, ni vyake alivyonavyo kafiri yule, alivyovaa nguo, farasi, panga, kila alichokuwa nacho, mali zote alizokuwa nazo. Faqala Umairu ibn al-Humam, Umair ibn Humam akasema, wa biyadihi tamratu yaakuluha, na mkononi mwake kulikuwa kuna vijitende anavila. Akasema, bakhin bakhin, jambo zuri, jambo zuri, jambo zuri mno. Ma baini wa baina an adkhula aljannata illa an yaqtulani haula, yani haikuwa baina yangu mimi na kuingia peponi isipokuwa ni hawa jamaa kuniua tu. Kumbe ni hii tu jambo hili. Thumma kadhafa tamratu, kisha akazitupa zile tende, akaona kama zinamchelewesha. Kumbe kuingia peponi bwana ni jambo tu la hawa jamaa mimi kuniua, wakishaniua naenda zangu peponi.
Akatupa zile tende zilizokuwa mkononi mwake. Wa akhadha saifahu, akashika upanga wake. Wa qatala, akapambana, hata kutila, mpaka akauliwa. Hawa ndio wale ambao Mola aliosema, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadli wastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Washtadda alqitalu, vita vikaiva. Wahamia alwatish, na moto wa vita ukawaka, ukawa mkali, ukawa mkali moto wa vita. Wahamia alwatis, wahamia alwatisu, moto wa vita ukawa mkali, vita vimekomaa. Wa ayyada Allahu almuslimina bilmalaika, Mwenyezi Mungu akawapa nguvu Waislamu kwa kuwashushia malaika kama ilivyosomwa kama aya zilivyoshuka katika Surat Anfal. Bushra lahum, kwa ajili ya kuwapa furaha, walitatmainna bihi qulubuhum, kwa ajili ya kuzituliza nyoyo zao. Falam takun illa saat, haikuwa isipokuwa muda mfupi. Baada ya hapo, hata huzima aljamu, lile kundi likawa limefeli, limeshindwa, kundi la makafiri. Wallau dubura, wakageuka mbio wanakimbia, kama vile aya ilivyokuwa akisoma Mtume, sayuhzamu ljamu wa yuwalluna dubura. Watabiahum almuslimuna, Waislamu wakawa wanawafuata, yaktuluna, wakiwaua, wayasiruna, na kuwafanya mateka. Funga pingu, kusanywa. Fakutila min almushrikina nahu 70, wakauliwa katika washirikina kiasi cha watu 70. Minhum, miongoni mwao, min Quraish, ni kutokana na Makuraish, Utubatu wa Shaibatu ibn Rabia, Utuba na Shaiba ibn Rabia, watoto wa Rabia. Walwalid ibn Utba, Walid ibn Utba, kutilu mubarazatan awwal alqital, aliuliwa mwanzo mwanzo tu wa mapambano katika ile mubaraza ya mtu mmoja mmoja. Wa Abu Bakhtari ibn Hisham, waljarahu Walidi Abi Ubaida, mzazi wake Abi Ubaida, katalahu ibnuhu, mtoto ndo alimuua baba yake. Baada an ibtaada anhu, baada mtoto kuwa anamkwepa baba yake, lakini kila anapomkwepa baba anamfuatilia mtoto. Falam yazdajir, lakini baba hakukemeka, hakuonyeka. Basi kilichofanyika akamua. Wa kutila Umayyah ibn Khalaf wa ibnuhu Ali, aliuliwa Umayya ibn Khalaf na mwanaye Ali. Qad ishtaraka fi qatlihima, walishirikiana katika kumuua jamaata min al-ansari, kikundi katika Ansari, maa Bilal ibn Rabah, akiwemo katika kikundi hicho Bilal ibn Rabah wa Ammar ibn Yasir na Ammar ibn Yasir. Waqad saaya, walifanya juhudi nyingi, walienda mbio fi dhali, katika jambo hilo kulifanikisha. Lima kana yafaluhu bihima, kwa yale alikuwa akiyafanya kwa wao wawili, yani huyo jamaa, kwa yale alikuwa akiwafanyia watu wawili Ammar na Bilal ibn Rabah na Ammar ibn Yasir. Umayya, bwana Umayya fi Makka, katika mji wa Makka. Wa min alqatla, na waliouliwa Handhalatu bin Abi Sufyan wa Abu Jahal ibn Hisham, wote waliuliwa. Anasema athkhanahu fatayani saghirani min al-ansar, walimpiga mno, walimpiga sana vijana viwili, vitoto viwili katika Ansar. Lima kana yasmaanihi, kwa yale walikuwa vijana wao wakiasikia, min annahu, juu ya kwamba kana shadida alidhai li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyo bwana Abu Jahal ibn Hisham alikuwa ni mwingi wa kumkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ajhaza alayhi Abdullah ibn Mas'ud, na Abdullah ibn Mas'ud akaja akammalizia kumkata kichwa. Wa kutila Naufal ibn Khuwailid, Na aliuliwa Naufal ibn Khuwailid, katalahu Ali ibn Abi Talib, ambao Sayyidina Ali ndio alimshambulia na kummaliza mtu huyu. Wa kutila Ubaida wal As, Ubaida aliuliwa na As. Walada, watoto wawili, Abi Huhaiha wa Abi Huhaiha Said ibn al-As ibn Umayya. Wa kutila kathiruna, na waliuliwa wengi, ghairuhum, wasiokuwa hao. Amma al-asra, ama wale mateka, fakanu 70 aidha, walikuwa 70 pia. Katala minhum alayhi salatu wassalam, miongoni mwao mtume aliwaua. Wa huwa rajiu, ilhali mtume akiwa njiani mwenye kurejea Madina. Uqbata ibn Abi Mu'ayt wa Nadra ibn Harith alladhaini, ambao kana bimaka, wa wawili walikuwa kule Maka. Minal mustahziina, ni katika wale wanaowacheza shere, walikuwa wakiwafanyia kejeli sana masahaba na mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakanat hadhihi alwaqi'a, na ilikuwa tukio hili la vita fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ya 17. Wa huwa yawm alladhi, na ndiyo siku ambayo ibtadaa fihi nuzuli alquran, iliyoanza ndani yake kushuka Quran. Wa baina tarikhaini, na baina tarikhi hizo mbili, sanata kamaria kamila, ina maana ilikuwa ni tokea kubasishwa mtume miaka 14. Naam. Waqad amara alayhi salatu wassalam, na mtume aliamrisha masahaba zake bilqatla, kwa wale waliouliwa katika vita vya Badri. Fanuqilu min masari'ihim allati kana Rasul sallama akhbara biha qabla husuli almawqi'a. Mtume sallallahu sallama aliamrisha wahamishwe wale makafiri min masari'ihim, kutoka mahala pao walipoangukia, walipofia, allati, sehemu ambayo kana rasulu alayhi salatu wasalam, alikuwa mtume akhbara biha, ameshaelezea kwamba fulani atafia hapa, fulani atafia hapa, kabla husuli almawqi'a, kabla kupatikana tukio alikuwa ameshaeleza. Wakusanyeni hao, wapelekeni ila qalibi Badrin, katika kisima cha zamani cha Badri. Liannahu alayhi salatu wasalam, kwani ilikuwa rehma na amani zimwendee, kana min sunanihi, ilikuwa ni katika utaratibu wake, fi maghazihi, katika vita zake, idha marra bijifati insan, atapopita, pindi anapopita katika mzoga wa mtu, mwili wa mtu umekufa, amara biha, huamrisha kupitia mzoga ule, fadufinat, ukazikwa. Mtume anaamrisha mzoga ule uzikwe, fadufinat, unazikwa. La yasalu anhu mu'minan au kafira, alikuwa haulizi kwamba huyo mtu ni Muislamu au ni kafiri. Walamma ulqiya Utbatu walidi Abi Hudhaifa, pindi alipotupiwa katika kisima kile cha zamani, Alqalibi, kisima cha zamani, mzazi wa Utba. Walamma ulqiya Utbatu, pindi alipotupwa Utba yule kafiri aliyofanya challenge na Ubaida, walidi, mzazi Abi Hudhaifa, Abi Hudhaifa ahadi sabiqina, mmoja katika watangulizi waliotangulia ila alislam, katika Uislamu. Taghayyara wajhu ibnihi, uso wa Hudhaifa ulibadilika, uso wa mwanaye. Fafatina Rasulu alayhi salatu wasalam, akagundua Mtume akatambua lidhalika, jambo hilo kwamba uso wa bwana umebadilika. Faqal, Mtume akasema, la'allaka dakhalaka min sha'ani abika shay'un, huenda wewe umeingiliwa katika moyo wako kutokana na jambo la baba yako kitu. Faqala, akasema, la wallahi, hapana, walakini kuntu a'rifu min abi ra'ya, mimi nilikuwa nikitambua kutoka kwa baba yangu Kwamba alikuwa ni mtu mwenye maoni, raaya, ni mtu mwenye maoni, ana uoni wa mbali, wa hilman, na mtu mwenye busara, wa fadlan, na ubora. Fakuntu arju, nilikuwa nikitaraji, an yahdiyahu Allahu lilislam, Mola atamuongoza katika Uislamu. Falamma raaitu, pindi nilipoona, ma yale ambayo mata alaihi, aliofia, ahzanani, aliofia juu yake kwa kweli imenihuzunisha. Ahzanani dhalika, jambo hilo limenihuzunisha sana. Fadaa lahu rasul sallam, fadaa lahu rasulu alayhi salatu wasalam, akamwombea dua bikhairi, kwa khairi, akamwombea Hudhaifa, sio babake yule kafiri, hana dua. Thumma amara alayhi salatu wasalam birahilatihi, kisha Mtume akaamrisha kuhusiana na ngamia yake, fashudda alaiha, akawekwa vizuri, hata qama ala shafati qalibi, Mtume mpaka akawa amesimama kingoni mwa kile kisima cha zamani, alladhi rumia fihi almushrikuna, ambao wametupiwa ndani yake washirikina. Fajala yunadihim, Mtume akaanza kuwaita, biasmaihim, kwa majina yao, wa asmai abaihim, na majina baba zao, ya fulan ibn fulan wa ya fulan ibn fulan, ayasurrukum annakum kuntum ata'tumullah wa rasulahu, kwani haikufurahisheni nyinyi, haikupendezeni nyinyi kama lau mngelikufa mkiwa ni watu mmemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake? Je, haikupendezeni mngekufa mkiwa katika hali hiyo? Fa inna qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, hakika sisi tumekuta yale aliyotuahidi Mola wetu ni kweli. Mtume akasema fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, nyinyi mmekuta yale aliyoahidi Mola wenu ni kweli? Faqala Umar, Umar akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma tukallimu min ajsadi la arwaha fiha, ni vipi unaongea na viwiliwili visivyokuwa na roho ndani yake? Faqala, akasema Mtume, walladhi nafsu Muhammadi biyadihi, namwapia yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika ufalme wake, ma antum biasma lima aqulu minhum, hamkuwa nyinyi ni wasikivu zaidi kuliko kwa haya ninayosema kuliko wao. Maiti wanasikia mno kuliko nyie mlio hai. Watakulu Aishatu radhiallahu anha, na mama Aisha anasema innama qala, hakika bila shaka alisema, innahum al'an, hakika makafiri hao hivi sasa, la ya'lamuna, wallahi wanatambua, annama kuntu aqulu lahum haqa, kwamba yale nilikuwa nasema kuwaambia wao ni haki. Thumma qara'tu, kisha nikasoma, innaka la tusmi'u almauta, aya nyingine, wama anta bimusmi'i man fil qubur, wewe huwasikilizi wafu wala huwezi kuwasikilizisha wale walioko kwenye makaburi. Haya, maelezo ni marefu hapo kuhusu maiti wanasikia hawasikii. Kuna mjadala mkubwa na sio muda wetu wa kuelezea ikhtilafu za wanachuoni, lakini maiti wanasikia kinachoendelea. Yaqul ya'lamuna dhalik hinama tabawwa'u maqa'idahum minan nar, watayatambua hayo pindi ambapo watapowekwa makalio yao kwenye moto. Mungu atunusuru. Rawahu al-Bukhari. Thumma arsala alayhi salatu wassalam, kisha Mtume rehma na amani alituma nan almubashiraini, watoaji taarifa za kheri, wabashiriaji. Fa arsala Abdullah ibn Rawaha, alimtuma Abdullah ibn Rawaha li ahli al-aliya, kwa watu wa sehemu za miinuko. Wa arsala Zaid ibn Haritha, akamtuma pia Zaid ibn Haritha li ahli safila, kwa watu wa mabondeni. Rakiba ala naqati rasulillah, hali akiwa amepanda ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kana almunafiquna walkuffar min alyahud, kwani walikuwa wanafiki na makafiri katika Mayahud.
wanafiki na makafiri katika Mayahud, qad arjafu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimin, walikuwa wameshatetemesha mji wa Madina kumhusu mtume na kuwahusu Waislamu, kwamba huko maswahaba na mtume wao wameshapigwa, wameshindwa vita, wamekufa. Adat al-a'dai, kama ilivyo kawaida na desturi ya maadui, fi idha'ata dharrai, katika kueneza na kusambaza matatizo. Yaksuduna bidhalika alfitna, hakuna kingine wanakusudia jambo hilo kueneza taarifa za hovyo za uongo kwa kuleta fitna kwa Waislamu. Yaksuduna bidhalika fitnata almuslimin, wakusudia kwa fitini tu Waislamu. Fajaa ulaika almubashirun, wakaja wale wenye kutoa bishara, bima sarra ahla almadina, kwa taarifa au kwa mambo ambayo yenye kuingiza furaha kwa watu wa Madina. Wakana dhalika waqt, na ilikuwa wakati huo, insirafihim min dafni Ruqiya, ndio wanarudi kutoka kumzika Ruqiya binti Rasulillah, binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa zauji Uthman, na ndio mke wa Uthman pia. Thumma qafala Rasul sallama raja, kisha akageuza Mtume sallallahu alaihi wasallam msafara akiwa ni mwenye kurejea. Wa huna, na kuanzia hapa, waqa khulfun baina baadhi almuslimina fi qismati alghanaimi. Waqa khulfun, ikatokea mzozo na mvutano, baina baadhi almuslimina, baina ya baadhi ya Waislam, fi qismati alghanaimi, katika mgao wa mali. Na hapa utagundua kwamba mali ni sehemu zenye mzozo sana. Mambo yanayohusiana na pesa hayana usalama mara nyingi, ni sehemu ambazo zina kelele nyingi, nafikia watu paka kuuana kwa sababu ya mambo ya mali hizi, kuvunjiana heshima, mambo ya mali haya. Pakataka kutokea sintofahamu pale. Fashubanu, basi vijana, yakuluna, wanasema basharna alqital, sisi ndio tumeivaa vita moja kwa moja. Fahiya lana khalisatun, hiyo mali ni yetu sisi tu, hawahusiki watu wengine. Washuyukhu yaqulun, na wazee wanasema kunna ridan lakum, sisi ilikuwa ni msaada pia kwenu. Fanusharikukum, basi tunashirikiana na nyinyi kama tulivyoshirikiana katika vita, basi tunashirikiana kwenye mgao. Sasa vita ya wazee na vijana katika maswala ya mali, kama vile ilivyo leo mivutano ilivyokuwa haiishi kuhusiana na maswala ya pesa. Walamma kana hadha alikhtilaf, pindi ilipokuwa hii ikhtilafu iliyotokea, mimma yad'u ila dhaf, ni baadhi ya mambo ambayo yenye kupelekea katika unyonge na udhaifu, wayazra'u, na kupandikiza, fi qulubi aladawa, fi alqulubi, katika nyoyo, aladawata walbaghdhaa, uadui na chuki. Ndio mambo kama haya yanayoendelea katika dunia ya sasa. Almuaddiyaini, na ni mambo yenye kupelekea almuaddiyaini, na ni mambo hayo yenye kupelekea ila tashattuti shamli, katika kuparanganyika ule umoja wa Kiislamu. Anzala Allahu, aliteremsha Mwenyezi Mungu hasman, kwa ajili ya kumaliza lihadha alkhilaf, mzozo huu au tofauti hii. Zikashuka aya zikisema, yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Iliposhuka aya hiyo, fasata ala afidatihim nur alquran, ilienea katika vifua vya masahaba nuru ya Quran. Tofauti yetu sisi na masahaba ni kubwa sana. Masahaba wenyewe ikitokea kwao sintofahamu, inamalizwa kwa aya au na hadithi, mzozo unaisha. Lakini balaa lililoko katika ulimwengu wetu sasa hivi, watu tena wakiwa wanagombania mambo ya mali kwenye mambo yao, hawataki tena aya hapo, wala hawana mpango wa hadithi za Mtume hapo. Wanachotaka ni hela.
Hapo ndio hatari inapoingia katika umma. Lakini wenzetu tunaona aya hiyo iliposhuka tu nuru ikaingia katika vifua vyao, wakaachana kabisa nayo mambo. Fataallafat, wakawa pamoja. Baada an kadat taftariq, baada ya kukaribia kusambaana, kusambaratika. Lakini aya ya Qur'ani iliposhuka tu hapo hapo wakashikana. Wataraku amra alghanaimi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaacha jambo la kuhusu ngawira likaachwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yadauha kaifa shaa, agawe na aweke apendavyo hizo mali zilizopatikana vitani, kama hakama alquran, kama vile Qur'ani ilivyohukumu. Sisi tuko wapi kuhukumiwa katika hii mizozo ya mali? Kwa sababu hakuna kinachotugawa Waislamu kwenye mataasisi mbalimbali na miradi mbalimbali ya Waislamu mpaka kuuana, mpaka kushtakiana, ni mambo ya mali tu. Lakini kwenye kimvuli cha dini, haya kama kweli ni dini, mbona hatumalizi mizozo yetu kidini kupitia Qur'ani na Sunna, hizo vurugu za migao ya mali? Hapo hakuna tena kusikiliza kitabu cha Allah na hakuna tena kusikiliza sunna za Mtume wala kauli za wanachuoni. Hiyo ndio hatari ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuliofikia katika hali tulionayo katika hii dunia sasa. Akasamaha alayhi salatu wasalam, akazigawa Mtume mali hizo, rehma na amani zimwendee, ala sawai, kwa sawa sawa, rajil ma'a rijil marrajili, arrajil ma'a arrajil walfarisi ma'a alfarisi, mtembea kwa mguu pamoja na mwenye kutembea kwa mguu, farasi mcheza, yani yule aliokuwa anapigana juu ya farasi pamoja sawa na yule aliokuwa anapigana juu ya farasi, kwa sababu mwenye kupigana na juu ya farasi na mwenye kupigana akiwa kwa mguu wana tofauti, kwa sababu huyu mpigana juu ya farasi ana fungu la farasi na ana fungu lake. Wa adkhala fil asham, Mtume akawaingiza katika mgao baadha man lam yahdhur, baadhi ya ambao hawakuhudhuria vita, liamrin kwa jambo kulifa bihi, waliokalifishwa kwalo, kwamba labda walitumwa hawakuhudhuria katika vita vya Badri au kwa namna moja au nyingine katika majukumu waliopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hao wahum Abu Lubaba, Alubaba al-Ansari hakuwa katika vita, lakini alikuwa ametumwa na Mtume, amepewa jukumu, li'annahu kana mukhallafan ala ahli al-Madina, yeye alikuwa ameachwa kubakia kuangalia watu wa Madina. Wal Harith ibn Hatib, na Harith ibn Hatib huyo hakuhudhuria, lakini alipata mgao, lianna Rasula alayhi salatu wasalam, kwani Mtume khalafahu ala bani Amru, alimwacha kuwa ni msimamizi na mwangalizi, kuwa khalifa kwa Bani Amr ibn Auf, liyuhaqiqa amran balaghahu, kwa ajili ya kuhakikisha jambo ambalo lilimfikia Mtume swalla sallama kabla hajaenda katika vita vya Badri. Wal Harith ibn Samma, na Harith ibn Samma, wa Khawat ibn Jubair, na Khawat ibn Jubair, liannahuma, kwani wao wawili kusira, walivunjika birauha, wakiwa katika sehemu ya Rauha, falam yatamakkana min as-sairi, haikuwawezekania wao wawili kwenda katika vita vya Badri, lakini wao walipata mgao. Sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua masahaba zake majukumu aliyowapa, lakini lazima na wenyewe washirikishwe katika kheri. Anasema wa Talhatu ibn Abdillah wa Sa'id ibn Zaid liannahuma, hawa kwani arsala, aliwatuma wa wawili, yatajassasani al-akhbari, kwa ajili ya kupeleleza habari, kwa hawakuhudhuria wenyewe katika vita. Falam yarjia, na hawakurejea, illa baada, isipokuwa baada intiha alharb, ya kumalizika vile vita. Wa Uthman ibn Affan, na Uthman ibn Affan, lianna rasula alayhi salatu wassalam, kwani Mtume rehma na amani, khalafahu ala ibnatihi Ruqiya yumarridhuha, alimbakiza kwa ajili ya binti yake Ruqiya amuuguze, kwa sababu alikuwa mgonjwa.
Mtume tunaona aliondoka kwenda vitani na amemwacha binti yake mgonjwa. Wa Asim ibn Adi, na huyu Asim ibn Adi liannahu khalafahu, kwani yeye Mtume alimwacha kuwa ni khalifa wa kusimamia ala ahli Quba, kwa watu wa Quba, wal Aliya, na watu wa Aliya, maeneo hayo. Wakadhalika hivyo hivyo Ashama aliwaingiza katika mgao liman kutila bibadri, kwa wale waliouliwa katika vita vya Badri, wa hum 14, na ni watu 14. Minhu Ubaida ibn al-Harith ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim alladhi juriha, ambaye alijeruhiwa vibaya kabisa, tuliona mguu wake ukawa muhundi ule mfupa katikati unatoa ule uteute mukh. Juriha fil mubaraza, alijeruhiwa katika fi mubarazati alula, mubaraza wa mwanzo mwanzo. Fa innahu radiyallahu anhu, kwani yeye radiyallahu anhu mata inda rujui almuslimin, alifariki wakati wa Waislamu wanatoka katika vita vya Badri. Mata inda rujui almuslimina min Badri wadufina bisafara, alifariki wakati Waislamu wanarejea kutoka katika vita vya Badri na akazikwa sehemu inaitwa Safara. Walamma qaraba alayhi salatu wassalam almadina, alipokaribia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, talaqatuhu alwalaidi bidufufi, alipokelewa na wasichana wa binti wa madufu. Mtume alipokelewa kwa madufu. Na hapa kidogo ni kwamba tuliona pia Mtume alipoingia Madina alipokelewa na wasichana pia kwa dufu, na kaswida waliotumia ni ile ile talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba shukru alaina ma daa lillahi dai, kama tulivyotafsiri ayuha almab'uthu fina jita bil amri almutaa. Kuna ikhtilaf katika usahihi wa pale Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anaingia Madina kwa mara ya kwanza, usahihi wa kusema kwamba wale wasichana walitoka na kuimba twala albadru alaina. Kuna baadhi ya kauli inathibitisha kwamba hadithi ambayo maelezo yale hayakuwa sahihi. Kauli sahihi ni hii kwamba iliimbwa kasida hii twala albadru alaina ni wakati Mtume anatoka katika vita vya Badri Kubra, ndio iliimbwa kasida kama hii. Kwa kuna maneno, kuna ikhtilafu, kuna ambao wanadhoofisha ile kauli ya kwanza ya kwamba kasida hii iliimbwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kuingia Madina, wakati wanampokea, wanasema kauli hiyo haijathibiti. Iliyothibiti ni hii talaa albadru alaina, imechomoza, umechomoza mwezi wa tarehe 14 kwetu sisi, min thaniyati alwadaa, katika lango la kuagana. Wajaba shukru alaina, imekuwa ni wajibu kushukuru sisi, kumshukuru Allah, ma kwa lile ambayo daa lillahi, aliyolingania kwa ajili ya Allah, dai mlinganiaji. Ayuha almab'uthu fina, ewe uliotumwa kwetu sisi, jiita, kwa kweli umekuja, bil amri almutai, kwa jambo lenye kutiiwa. Kwa hiyo wanasema hapa wakati wa vita vya Badri Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anarejea ndio iliimbwa kasida kama hii. Kwa ni ikhtilafu na si sababu ya mizozo katika hili, na wapo wanathibitisha ni kwamba ilipokelewa kasida hii wakati Mtume anaingia katika mji wa Madina. Na sisi ni wajibu wetu kusoma kile tunachokiweza katika kilichotuwia urahisi, kilichokuwa rahisi kwetu. Zaidi ni masuala ya ikhtilaf na hatuna nafasi ya kuyazungumzia na kuyaingilia. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Tutakuja kuanza mateka wa vita vya Badri kwa kuwa tumemaliza kuisoma vita vya Badri, walillahi alhamdu. Kwa hiyo insha Allah tutakuja kuanza ukurasa wa 100 136, Asra Badri, mateka waliochukuliwa katika vita vya Badri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala.